Mimi ni Hamisi Mguta kutokea hapa katika hospitali ya Kardinali Rugambwa Ukonga jijini Dar es Salaam, ambapo kwa siku ya leo Oktoba 27 mwaka 2021 kumefanyika uzinduzi wa mpango wa Pambana na Uviko 19 ambao upo chini ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambapo ni kutokana na fedha ambazo zinatokana na shirika la maendeleo kutoka Marekani USAID ambalo linatoa zaidi ya dola 550,000 kwa ajili ya kusaidia kutoa vifaa tiba pamoja na elimu katika kupambana na gonjwa hili la Uviko 19. Mikoa 12 ya Tanzania itahusika na fedha hizi na kuhakikisha wanasaidia watu mbalimbali ambao wanakutwa na tatizo hili la ugonjwa wa Uviko 19.
Hadi kufikia tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu 2021, kuna jumla ya wagonjwa milioni 243,260,214 na vifo milioni 4,941,039 vimetolewa taarifa karibu kote duniani. Kwa bara la Afrika, jumla ya wagonjwa milioni 6,057,855 kukiwa kuna vifo 149,375 vimeweza kuripotiwa kutoka kwenye vyanzo vyetu vya nchi mbalimbali. Lakini hapa kwetu Tanzania, kufikia tarehe 22 mwezi huu wa 10, jumla ya wagonjwa 26,156 54 na vifo 725 vilitolewa taarifa vile vile kupitia Wizara ya Afya. Lipo wimbi la nne kwa baadhi ya nchi za Afrika linaanza kukabiliana nalo. Nasi wa Tanzania lazima tuendelee kuchukua tahadhari ili kupambana na wimbi hilo la nne.
Kanisa Katoliki tuko tayari kushiriki jitihada zote za kuelimisha umma na kujenga uwezo na uelewa dhidi ya janga hili la Uviko 19 pamoja na majanga mengine yanayotukabili sisi wanadamu.
While mitigating the effects of COVID-19 is critical, the absolute best way to address this pandemic is to get to the virus controlled before it infects people. The widespread administration of vaccines is the most effective way of ending the pandemic. As the United States Secretary of State Blinken stated, unless and until everyone in the world is vaccinated, then no one is really fully safe. Over the last few months, Tanzania has made a concerted effort to stop the spread of this deadly virus, including the administration of nearly 1 million doses of Johnson & Johnson vaccine that had been donated by the United States.